Karibu tena mtazamaji, leo tunajadili utata kuhusu ardhi, na kweli unapoangalia kauli zile ambazo unazipokea unaona kweli ni swala tata zaidi. Labda Mwenda, kwa sababu ulikuwa kule katika ikulu ya rais, ujibu swali ambalo limejitokeza kwa yale maoni ambayo tumeyapokea, ambapo wanauliza mnashindwa kutekeleza yale ya ripoti ambazo zimetolewa kuhusu ardhi, yale ya State House yatatusaidia vipi?
Ni vema ieleweke ya kwamba leo sio ya kwamba ikulu ya rais ilikuwa inapeana ripoti mpya. Ilikuwa inawajibika. Wizara, tume na serikali ilikuwa na kikao cha kuwajibika na kutoa ripoti zake kwa umma, kusema tumekuwa tukifanya kazi, tukitenda kazi hivi na hivi, tumefikisha hapa mambo ya umiliki wa ardhi, mambo ya reform yani mageuzi, mambo ya kutoa vyeti tumefikisha hapa, mambo ya mitambo ya kidijitali tumefikisha hapa, mambo ya swala la kumiliki ardhi la wanawake tumefikisha hapa, mambo ya mipango tumefikisha hapa. Ndio wananchi wapate nafasi ya kuikosoa serikali, kuchangia serikali inavyofanya kazi, kama vile katiba imesema kuwe wananchi wao wakichangia mambo ya sera na utendakazi wa serikali. Mimi nimeona kikao ni kizuri kwa sababu wananchi wenyewe na washikadau walikuwa na nafasi mwafaka ya kutoa maoni yao na kuwauliza viongozi wa serikali, yani waziri, PS na hata makamishna na tume wote, pia State House kuulizwa serikali kwa mnatekeleza kazi vipi na ripoti ambayo mnatupatia, je, mmeangalia katiba, sheria na maswala ya wananchi? Ni vizuri kuwe na uwazi, na nimeona ni vizuri. Zile zingine zilikuwa utafiti tu. Ukifanya utafiti kusipokuwa na kutekeleza na kujua vile status ya kutekeleza, basi wananchi watakuwa wapi?
Na unakumbuka kauli ya mmoja pale ambayo ameuliza wanastahili kufika maeneo ya mashinani, kwa sababu yule mwananchi wa kule mashambani anahisi ni kana kwamba anatengwa wakati mambo kama haya yanafanyika. Je, mwananchi anahusishwa vipi? Yeye kwamba anasikika kilio chake ni hiki, kwamba anataka mambo yazingatiwe hivi hivi, isiwe ni wadau peke yao na serikali ambao ndio wanaketi na kuamua hivi na hivi ndivyo tumefanya. Je, mwananchi anahusishwa vipi?
Mimi nimeona ni mwanzo mzuri, lakini pendekezo ya kwamba wafike mashinani wakajadiliane mashinani ni pendekezo nzuri, ya kwamba wasikae tu Nairobi, wafike pahali wametenda kazi, waende pale katika registries, waende pale katika county, waende kwa vijiji ambapo wametoa vyeti, wajadiliane, wawe na vikao huko, na sisi ambao tunakaa katika maofisi na wataalamu na wale wengine tufike nao pale, tusikie wananchi wenyewe wanatoa ushahidi gani na wanatoa maoni gani na wanatoa harifa gani kuhusu utendakazi wa serikali.
Na swali moja ambalo lilijitokeza pia ni kuhusiana na wanaomiliki mashamba makubwa kwa makubwa, kwa sababu hilo ndilo pia limekuwa tatizo, hasa maeneo ya Rift Valley. Ukienda maeneo ya pwani, unaona wale wenyeji wanajihisi ni kwamba kuna wale ambao walikuja wakanyakua ardhi zao, na pale nimesikia waziri akisema kwamba ardhi hizo zitachukuliwa na kupelekwa kwa mwananchi. Hatujaona hadi sasa. Ndio tumesikia kwamba kuna wale ambao wamepokonywa ardhi. Taratibu zipi za kurejesha ardhi hiyo kwa mwananchi? Na tunaposema mwananchi anapewa hiyo ardhi, ni kwamba mimi Zubeida nitapata kipande changu, au inamaanisha nini kwamba mwananchi atarejeshiwa hiyo ardhi?
Ni vema Zubeida ieleweke ya kwamba katiba inalinda watu ambao wamepewa ardhi kwa njia ya kufuatia sheria. Na kiwango cha ardhi akija kuwepo kimewekwa ni kiwango kipi ambacho mwananchi mmoja atakuwa nacho. Na ni vizuri ieleweke, si eti kuna mtu atapokonywa ndio mwingine apewe. Kila mtu ako na haki ya kumiliki, lakini sheria ifuatwe. Lakini kama kuna yule amenyakua kwa njia isiyo halali, hao ndio tume ya ardhi imekuwa ikiwaita, inachunguza na imepewa mamlaka ya kuchukua hiyo ardhi irejeshe kwa serikali, serikali itoe hizo ardhi kwa wale ambao ni wananchi hawana ardhi ama wale wamedhulumiwa. Lakini kusema ni wale wakubwa wako na ardhi kubwa zitachukuliwa zipewe kwa wale wako na ndogo, hapo itakuwa kuvunja sheria, kwa sababu katiba yenyewe inalinda kila Mkenya, awe na ardhi kubwa awe na ardhi ndogo.
ila tu ameipata kwa njia ya kihalali.
Tuje kwako Parseina kutoka eneo la Kajiado ambako tumeshuhudia visa vingi vya dhulma ambazo zinahusiana na masuala ya ardhi. Je, tueleze taswira iko vipi katika kaunti ya Kajiado kwa sasa?
Kabla hata sijajibu swali lako, ningependa kuzungumzia hii mambo ya leo summit ambayo ilifanyika katika State House, na kama vile watu walikuwa wanazungumza hapo kwa television, unahisi kwamba sehemu kubwa ya Wakenya hawajafurahishwa na vile hii summit ilifanywa. Na kwa hakika tunaweza sema kwamba Jubilee wanahitaji kupewa pongezi, kwa maana hatujaona kwa miaka zilizopita watu wakiitwa kuja kudiscuss mambo ya mashamba, mambo ya ardhi. Lakini kwangu nikiwa mmoja wa wale ambao tulikuwa tunaangalia hiyo kile kilikuwa kinafanyika State House, unapata picture kwamba ni kama PR inakuja kufanywa. Tukizungumzia mambo ya Kenya, kuna regions mbili ambazo zimeumia kwa mambo ya ardhi, area ya Coast na Umasaini. Na baada ya hii summit, lile swali ambao wanauliza ni kwamba ni nini imefaidishwa kwa Masai ama watu wa Coast wamepata nini juu ya hii summit ambayo imefanyika. Na hiyo ndio swali ambalo hao watu ndio unaona wanasema kwamba mkutano wa leo haujasaidia vilivyo. Lakini ningependa kusema kabla sijakuja hiyo mambo ya Kajiado kwamba nimefurahishwa sana na Cabinet Minister Kaimenyi. Kwa hakika tumeona ministers wale walikuja mbele yao kwamba walikuwa wana sabotage mambo ya NLC, na tangu Kaimenyi kuingia tumeona kuna uhusiano nzuri na tumeona vitu zingine ambazo zinafanyika kwa ground. Kwa mfano katika Kajiado tumekuwa na watu maofisa ambao wamefanya kwa hizo registries zaidi ya miaka 15, 20, na kumekuwa shida sana kuwatoa, na tangu aingie amewatoa wote isipokuwa Ngong. Nafikiri Ngong bado kuna wale ambao bado hawajatolewa. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo tunasema amefanya vizuri. Pia NLC wako na miaka 3 tangu wakuje kwa ofisi, na tumeona wame revoke titles mingi for the last 3 years wamekuwa kwa ofisi. Shida ni mambo ya resources. Haiwezekani kwamba serikali inasema kwamba wanataka kusuluhisha mambo ya mashamba na wao ndio wanapeana pesa kwa hizi bodies kama NLC na wapeani. Ni kama kufunga watu ama hizo bodies mikono, hawataweza kuendelea mbele kama hawana pesa. Nikija mambo ya Kajiado, ninaweza sema kwamba Kajiado kuna shida. In fact, kama kuna kitu inahitajika Kajiado na Coast, tuachane na mambo ya summit, wafanye conference kwa Umasaini na upande wa Coast. Zile shida ziko ukilinganisha na vile walikuwa wanazungumza kule ni State House leo, wao ni kicheko kwao, kwa sababu wanasema hawa watu hakuna kile kinafanyika. Kila siku Kajiado, ukienda hizi office za mashamba Kajiado, unapokea not less than 10 complaints, new complaints every day, every day. Na shida imekuwa ni mambo ya maofficers wale wako kwa hizo ma registries, na Kaimenyi alizungumzia hiyo kwa sababu alisema ile challenge ambao wanapitia saa hizi ni wale watu ambao wanakataa mambo ya reforms. So hiyo ni challenge kubwa sana, na tulizungumzia mbeleni mambo ya digitization, na niko na a lot of reservations kwa hii mambo ya digitization, kwa sababu the process itself lazima iwe na a lot of integrity, kwa sababu kama hiyo process haina integrity, it inaweza leta shida hata kuliko zile tulikuwa tunafanya ya paperwork. Ya pili, nilisema place kama Kajiado ambao hakuna familia, naweza sema hakuna familia saizi wanakaa Kajiado ambao hawana complaint ya shamba. Ukija kuingiza zile available documents ambazo zimekuwa interfered with na maofficers, ma clerks, ma land registrars, uingize tu kwa systems kabla hujafanya mambo ya auditing, kile utaachieve ni kwamba utakuwa umesaidia wale wakora, kwa sababu sasa kama ni mambo ya ma green cards, majina yao ndio ziko kwa ma green cards. So kama ni mambo tu ya kuja kuchukua kile what is available kwa makaratasi unaingiza kwa computer, Italeta shida mingi.
Na Mwenda, labda unaweza kuchangia hapo utueleze, kwa sababu ulikuwa kwenye kongamano hilo, wanasema hilo linaafikiwa vipi? Kwa sababu nilipomsikiza waziri akihutubu kuhusiana na maafikio ya huu mfumo wa dijitali, anasema tumetimiza asilimia 79 na tunatumai kwamba kufikia Disemba tutakuwa tumepitisha viwango ambavyo labda tulikuwa tunatarajia. Je, unadhani kwa lile Parseina anasema kwamba si kuweka tu maelezo kwenye mfumo wa dijitali, inahitaji pia uchunguzi? Wanasema kwamba wanaafikia vipi tatizo hilo, kwa sababu yeye mwenyewe pia amesema hapo pia kuna shida.
Ni vizuri ya kwamba audit ifanywe na inaendelea. Ukikumbuka kulikuwa na clean up ya registry paper, haikuwa mambo ya dijitali. Ilianzishwa katika mfumo wa Waziri Charity Ngilu. Hata sio Waziri Charity Ngilu tu, ilianza hata wakati wa Waziri Orengo. Na hiyo audit lazima ifuatiliwe, isiruke tu kwenda ni digital. Ninakubaliana na yeye, inawekwa digital after audit, iende systematic, si kukimbiza tu iwe, kwa sababu mitambo ya kompyuta kile utakachoweka ndani, kama ni kibaya kitakuwa kibaya, kama ni kizuri kitakuwa kizuri. Lakini hata ni vizuri isiwe tu ni digitization ya upande moja tu, eti title deed upande wa registry tu. Lazima kuwe na mfumo wa kiteknolojia ambao unashirikisha pande zote za uongozi wa ardhi, pande ya mipangilio yani planning, pande za usorovea, pande ya malipo ya ushuru, pande ya dispute, kama kuna dispute, ikuwe ile system iko inaweza ukienda tu kwa system utajua hapa kuna kesi, hapa kuna planning inaendelea, hapa kuna development inaendelea. Ama kwa sasa digitization ambayo inafanywa ni record tu zile ziko kwa registry.
Lakini hilo linafanyika sasa.
Ndio tumesema leo na tulikuwa tukiwa washikadau tulisema ikuwe ile inaitwa integrated land information management system, isifanywe nusu, kwa sababu wanaweza kuwa wafanye 100% digitization, lakini hiyo itakuwa step 1. Wako na step zingine kama 4 mbele. Wakimaliza digitization, kuna hii ingine ya usorovea, wakuwe na spatial data yote. Kuna hii ingine ya upangaji, kuna hiyo ingine nimesema ya mambo ya kulipa ushuru na kulipa ada zingine. Ndio zote hiyo mitambo yote ishirikishwe iwe mtambo moja.
Na kuna lingine ametaja kwamba ni nani anayetekeleza wajibu huo, kwa sababu iwapo wale maafisa ambao wanaketi sasa ndio hao wanaotuhumiwa kwa ufisadi na kutekeleza yale maovu katika sekta ya ardhi humo nchini, iwapo wao ndio wanaochukua jukumu hili la kutekeleza wajibu huo wa kuweka stakabadhi kwenye mtandao, nani anakuhakikishia kwamba hilo litatekelezwa kwa njia ambayo inastahili?
Zubeida, ni vizuri kuwa fair. Si wafanyikazi wote wa serikali ambao ni wafisadi. Kuna wengi ndugu zetu, kina mama, wazee, vijana wanafanya kazi kwa haki,
Lakini kuna msemo katika Kiswahili kwamba nzi mmoja ndiye anayefanya nyama ioze.
wanahudumu vizuri. Lakini kuna wale wafisadi hata hawatekelezi kazi. Wakiwa ofisini kazi yao ni kupanga watapora wananchi namna gani. Na nilifurahia kusikia kwamba CID, Directorate of Criminal Investigation, kwa sababu mambo mengine ni ukora, imeletwa pale. Integrity Commission imeletwa pale. Na ndio tulikuwa tumechangia na kuambia waziri, si eti kuwapiga tu transfer, kuwahamisha tu. Wale wako na kesi mbaya waondolewe. Waondolewe kwa sababu utahamisha ugonjwa. Mtu akiwa na ugonjwa utahamisha, ataambukiza wengine na wengine. Wakijulikana waondolewe kwa serikali, wafutwe kazi.
Na Kajiado kuko vipi? Wale walioondolewa, kuna wale ambao labda wameshtakiwa, kwamba watu wajue nyinyi ndio mlikuwa mnatusababishia haya matatizo, mnashtakiwa. Au ni mtu kuondolewa tu afisini, anaambiwa huyu alikuwa mlaghai, huyu alikuwa mwizi, aondolewe tu na kisha mambo yanakwisha hivyo. Je, ni taratibu zipi ambazo zinawekwa?
Nafikiri tukizungumzia mambo ya ardhi, Kenya tunacheza. Ile shida tuko nayo juu ya ardhi, sijui nani atakuja kutatua. Nikijibu tu swali lako, wamefanya tu ma transfers, lakini hakuna yule amestakiwa. Na hata ikifika hiyo level ya kwamba mtu apelekwe kotini, kuna land registrar moja ambayo alitolewa zamani na kuna zaidi saizi ya miaka 3-4, na alikuwa supposed kupelekwa kotini, lakini kuna wale watu wana protect, anaenda tu, lakini kuna alisemekana ashikwe, Awe prosecuted, lakini ana enjoy protection ya watu. Sisi tunacheza na ndivyo unaona nchi kama Tanzania. Nakumbuka kuna wamekuwa reluctant kwa hii mambo ya East African Cooperation, na changamoto yao kwanza ni moja kwamba hawapendi vile sisi kama Wakenya tuna handle mambo ya ardhi, na kama tungekuwa nchi ambayo tunajiheshimu na tunafikiria, tungesema kwamba kama watu wa nje, kama watu wa Tanzania ama serikali ya Tanzania wameona kwamba tuko na shida kubwa, hatungekuwa tuna handle mambo kama vile tuna handle. Nataka kutofautiana na yeye kwa hii mambo ya auditing, kwa sababu kile nilikuwa na expect ministry ya ardhi kufanya ni kwamba kufanya screening, zile mashamba zote ambazo ziko na disputes ziweke kando, zile ambazo ziko safi ndio sasa wafanye digitization. Ikija mambo ya auditing, huwezi kuwa unasema unaweza fanya auditing na mwenye shamba yule anamiliki shamba hajakuwa involved, kwa sababu tutajuaje nani anazungumza ukweli, nani azungumzi ukweli? Kwa hivyo bado tunasisitiza kwamba hii mambo ya auditing ni lazima ifanywe. Tusipofanya tunajiingiza kwa shida kubwa sana. La pili, tulikuwa tunazungumzia mambo ya ni akina nani wanastahili kufanya hii kazi, kwa sababu kama hatuwezi kuwa na watu ambao tunaamini kwamba mtu atafanya kazi nzuri bila kupata mambo ya siasa, bila kufanya mambo ya ukabila, bila kufanya mambo ambayo inamfanya yeye kufaidika. Kama hatutauliza hizo maswali, ni kumaanisha kwamba wale wakora wamekuwa wanafanya mambo ya ma green card, kuchoma green card za watu, kama ni wao tu ndio bado wanaenda kufanya hii mambo ya digitization, watatupeleka njia mbaya. Ya pili, nataka kusema kwamba tukisema hii mambo ya kufanya haki haimaanishi kwamba kama mtu ni mnyonge na labda yeye ndiye anafanya kazi mbaya kwa mtu ambaye ni mtajiri. Hatusemi kwamba ionekane kwamba tumefanya kazi ya haki, lazima huyu mnyonge apewe, na labda hiyo shamba ni ya yule mtu tajiri. Ama tumeona saa zingine, na hata watu walizungumzia leo, saa zingine hata unakuta makanisa ndio wana grab hizi mashamba. Unakuta saa zingine public institutions ndio wana grab nini? Mashamba za private. Kwa hivyo tunataka wale watu ambao wanaweza simamia haki, kama ni ya mtu tajiri ama mtu maskini, lazima asimamie mambo ya haki.
Na tunaona Wakenya pia wanachangia. Sizzling Nairobi anasema mfumo wa dijitali hautapunguza utoaji wa hati miliki bandia za ardhi nchini. Je, unakumbuka IFMIS? Mwingine Being Charlie anasema jambazi wa dijitali ndio hatari zaidi, hautapunguza utoaji wa hati miliki bandia za ardhi humo nchini. Farison Mitsanze anasema kuna uwezekano wa kupunguza utoaji wa hati miliki bandia. Fei J anasema ndio. Trevor Oscar anasema yeye anachangia kuhusiana na wanawake kumiliki ardhi, anasema over my dead body, kama nimezikwa labda. Edward Mumo anasema yawezekana. Abdul Rahman Malims anasema la, ikiwa rushwa itaendelea bila shaka hatua hiyo ya dijitali haitaleta suluhisho ya kudumu. Abraham CTNA anasema la, KTN haitawezekana kupunguza utoaji wa hati bandia za ardhi, maana binadamu ni wale wale. Kuna njia mingi. Unatutumia ujumbe huo ukiwa Narok. Hernandez Jibril anasema mfumo huu wa dijitali ndio unaomiliki mamluki hatari wanaotekeleza ufisadi na dhulma. Huyu unatutumia ujumbe huo ukiwa Garsen Tana. Machoka Dennis anasema ndio, mbona mambo mengi tunaruhusu ikifikia mambo ya umiliki wa ardhi tunawanyima haki. Unachangia kuhusiana na wanawake kumiliki ardhi. Unaona Wakenya wengi pia hawana imani na mfumo huu, wanasema kwamba ni mfumo ambao hautaleta haki humo nchini, hasa kuhusiana na utoaji wa hati miliki bandia za ardhi.
Zubeida, hatuwezi kukata tamaa. Nchi ya Kenya hatuwezi kukata tamaa, tutarajie tuletewe malaika. Sisi wenyewe wa Kenya ndio tutatatua shida zetu. Hatuwezi kukata, tuseme tumekata tamaa, tumesarenda. Haiwezekani. Wapo wazuri, wapo watu wazuri, wapo watu ambao wako na roho safi, wanapenda kutenda kazi, ambao ni wazalendo na wapo hapa hapa.
Lakini kunao pia
Si vizuri kusema haiwezekani. Inawezekana. Zubeida, nchi zingine ninazijua za Afrika, Rwanda hapa hapa tu Afrika Mashariki, Wamekuwa na mitambo ya dijitali, wametoa title deed vizuri na hakuna ufisadi.
Naam, na Wakenya wengi pia wanakubaliana nawe.
Na Wakenya wenyewe, Wakenya wa hapa, wataalamu wa Kenya ndio wanatenda kazi kule. Wameajiriwa kule, ndio wameweka hiyo mifumo, ndio masorovea huko, ndio maplana huko, ndio valuers wa huko huko Rwanda, wa Kenya, na ndio wanafundisha huko. Na ni vizuri tu ijulikane, sheria zikifuatwa, uongozi uwe sawa, uongozi ambao hautafanya haki nusu nusu. Ukishikwa umevunja sheria, unahukumiwa na unafungwa. Alafu ni vizuri tukubali ya kwamba kuna wale wameshikwa. Juzi kulikuwa maafisa wakubwa sana wa Wizara ya Ardhi walipelekwa kotini, na kesi zinaendelea na wameondolewa ofisini. Hata ni vile hatukubaliwi hapa, mimi nawajua kwa majina na ninajua wengine iko mahakamani, siwezi kusema, lakini wako maregistrar, masavea wako, maplana, na ninawajua wale wameshikwa, wamepelekwa kotini na Wanakenya wajua.
Kwa sababu kesi iko mahakamani hatuwezi kuwataja. Na Wakenya. Naam, kwa takwimu ambazo zimeingia kuhusiana na swala hili kuhusu mfumo wa dijitali, asilimia 47 ya Wakenya wanasema mfumo huu unaweza kufanya kazi, asilimia 42 wanasema la, hauwezi kufanya kazi, na asilimia 11 wanasema hawana uhakika. Kabla hatujamaliza kipindi, kuna swali lingine pia ambalo tuliuliza Wakenya, kwa sababu umesema sisi wenyewe ndio tunaweza kujitendea haki kuhusiana na mambo ambayo yanatutatiza, lakini kuna swali ambalo lilijitokeza pale katika Ikulu ya Rais na ulikuwa wa kwanza kusimama kuhusu swala hilo, na ambalo ni wanawake kumiliki ardhi. Je, tatizo liko wapi? Kwa sababu kuna wanawake wengi wanateta, ni vipi wanawake hadi sasa hawamiliki ardhi?
Tatizo sio kisheria. Katiba inawaheshimu wake kwa waume, iko na usawa. Sheria za ardhi ziko na usawa. Tatizo liko kwa mila, itikadi na utendakazi, yani administration. Wakifika pale, kama ni chifu anafanya mambo kwa board, anatisha wanawake hawa au wanawake hawaelewi ama wanatishwa nyumbani, au pale ambapo makesi za succession zinakaa kotini haziamuliwi. Hiyo ni systematic.
Na Hamilton, unatoka mojawapo ya jamii ambazo tumeangazia katika makala yetu maalum hapa kwenye KTN News, ambapo kuna wakati kina mama walikuwa wakiteta, hasa kutoka jamii za wafugaji, wanasema hata kuona kwa macho hati miliki ya ardhi inakuwa ni tatizo. Je, kama jamii kama hizi kuna uwezekano kwamba mambo yatabadilika?
Kuna uwezekano sana kwa sababu zamani ukizungumzia mambo ya Kajiado, Narok ama sehemu zingine za wafugaji kuna group ranches na members, ukiangalia list ya members 100% ilikuwa ni wanaume, lakini siku hizi unaona kwamba wamama pia wameanza kuingizwa. La pili, mzee akienda akiondoka, unakuta kwamba mama wanakuja kuwekwa kwa list, na nimeona kwamba siku hizi wamama wameamka, wamekuwa aggressive, wanasema pia wao wako na rights, na nimeona kwamba hata wazee wameanza kusema kwamba wacha waingizwe. Lakini kwa hii mambo ya digitization, digitization ni nzuri. Sidhani kama kuna mtu ako na akili timamu ambaye anaweza kuja kusema kwamba tusifanye records kwa ku digitize records ni safi, lakini lazima kuwe na safeguards. Lazima kuwe na safeguards ndio tufanye process ambayo haitatuletea tena shida kama vile tulikuwa na hizi mambo ya kushikashika makaratasi.
Na mwendo tukimaliza kwa hili swali kuhusu wanawake kumiliki ardhi, tunaona asilimia 38 ya Wakenya wanasema ndio inawezekana kwamba by 2025 Wakenya wa Afrika wanawake asilimia 30 wanamiliki ardhi na asilimia 49 wanasema la. Unaona hiyo ni idadi kubwa sana, na asilimia 13 wanasema hawana uhakika. Kuna mmoja hapa anaitwa King Zack kwenye mtandao wa Twitter anasema wanaweza kumiliki ardhi ikiwa ni wao wenyewe wananunua na pesa zao. Mohamed Galgalo anasema wanawake wana haki kama Mkenya yeyote mwingine nchini. Je, unaona kuna ile taswira katika jamii ambapo wengi wanaona kwamba wanawake si watu ambao wanaweza kurithi mali kwa mfano. Hawa wanawake hawawezi kumiliki ardhi kwa mfano. Je, nafasi ya wanawake katika kujitetea na kutetea haki yao ipo na iko vipi?
Ipo na ni makosa sana kwa mtu yoyote kuleta yani ubaguzi katika sera ama ubaguzi wa kijinsia. Ni jambo ambalo haliwezi kukubalika. Ubaguzi wa kijinsia wowote ule hauwezi kukubalika katika nyakati hizi za kisasa. Ni vizuri maafisa wote ambao wanatenda kazi wajue lazima wahamasishe kina mama, Kina mama wajue haki zao ziko kwa katiba, haki zao ziko kwa sheria, na wale ambao hawana yani courage wapewe support ya kujua sheria inawalinda, kwa sababu wengine wanaogopa tu kutishwa nyumbani, na ni vizuri hata wanaume nao wafanywe champion wa kulinda wanawake.
Lakini wakati ambapo mwanamume anakuambia hati miliki inasimamiwa na mwenye nyumba na mwenye nyumba ni mimi, wewe mwanamke utafanya nini? Parseni unakuwa unawahamasisha pale katika jamii, unawashauri vipi? Kwa sababu iwapo umeambiwa mimi ndiye msema katika hii jamii, na ukijaribu kumthubutu yule mume wako unaweza kurushwa nje, utaenda wapi na watoto? Je, unawashauri vipi?
Najua kwamba hii mambo ya wanawake lazima pia tu approach lazima tuwe real ama we contextualize, kwa sababu tunajua kwamba wamama hawana hizi ma title deeds, hawana makaratasi, lakini unakuta kwamba wakienda kwa hizi offices bado tu wanaitishwa, lazima ulete, na wanajua tu hawana. Kwa hivyo hata hizi officers wale wako kwa hizi offices za lands lazima pia wawe sensitized, wawe at least more understanding kwa wamama. Ya pili ni kwamba lazima wamama wajue kwamba wasipotoka wapeane voice yao, watoe voice yao, ni ngumu sana uone kwamba wanaume ndio wanakuja kuambia mtoke, unastahili kuwa na right yako na nini na nini. Lakini mimi kama nimetoka jamii ya Wamasai, napendelea vile wamama wameanza kufanya, kwa sababu hata siku hizi unakuta kwamba kitu kidogo tu kikifanyika unakuta wamama kama 20, 30 wanajitokeza kusema hii hatutaki, lazima ibadilishwe.
Naam, na tunatumai kwamba mambo yatabadilika.
Na
Muda umekwisha, ni mada ambayo inahitaji muda zaidi kujadiliwa. Labda tutapangia pia kipindi kingine kujadili swala hili kwa sababu ni swala zito na tunaona maoni ambayo yanatolewa na mwananchi, lakini umesema kila kitu kinaanza kwa hatua moja.
Kwa watu wamoja, tusikate tamaa, tusikate tamaa.
Tusikate tamaa. Na wewe pia umeonyesha matumaini kwa sababu ni jamii ambayo imeathirika kwa muda mrefu. Tunasubiri kuona kwa sababu muda umekwisha.
Zubeda, labda niseme kitu kimoja kwamba summit ya leo kwa hakika hiyo si njia ya kwenda, kwa sababu nilikuwa natarajia kwamba mkutano ambao unaitishwa na rais lazima iwe comprehensive kabisa.
Ufanywe. Naam. Naam.
Tukiangalia sasa sawa.
Naomba nikukatize tu kwa sababu muda umekwisha, tutajadili wakati mwingine. Tunatumai vikao kama hivi, labda unavyosema, vikao hivi vipelekwe kule kwa mwananchi, yeye pia apewe sauti na aweze kutoa maoni yake, kwa sababu inapofanyika katika ikulu ya rais inakuwa ni changamoto. Shukrani sana mtazamaji kwa kuchangia na kwa maoni yako kuhusu mada ambayo tumejadili leo, mada kuhusu ardhi. Nampisha sasa Ali Manzu kwa taarifa zaidi kwenye taarifa uzipendazo za KTN leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha taarifa hizi, sina la ziada, nasema shukrani za dhati. Jina langu ni Zubeida Koome. Kwa heri kwa sasa.